Yako amejikakamua, amejinyima. Umeenda kule Australia, umeenda kule Marekani, umeenda kule London, umeenda Finland, umeenda kokote huko nje ya nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka niwaombe kwa heshima sana. Kuna shida imepatikana kule Australia na lazima tuambiane ukweli. Watoto wetu wamefika kule Australia, wameanza kukula sherehe, wanasanyana kama watoto wa Kenya, wanaenda kwa bar, wanakunywa pombe, wamesahau ni nini iliwapeleka kule. Na hiyo same same thing inaendelea kule Amerika. Mimi nataka niwaombe nyinyi wenye mko Amerikani na Australia na wapi kote, muache kutesa wazazi wenu na muache kutesa kijiji, kwa sababu tumepoteza watoto wengi. Sio accident, sio ati alipatikana amekufa kwa nyumba, sijui mwingine ameruka kwa damu, sijui mwingine amefanya nini. Tuambiane ukweli kama wazazi. Mtoto wako kama anatumia dawa, sema huyu mtoto ametumia dawa, amekufa kwa sababu ya hii. Mambo mingi inaendelea hata hapa Kenya. Watoto wa matajiri wengi, unasikia ati mtoto tu hakuamuka, sijui alifanya nini, alafu tunaficha, tunasema oh, huyu mtoto alikuwa mzuri sana, tulipata tu asubuhi hakuamuka. Na mtoto umejua alikuwa anatumia dawa, amekufa kwa sababu ya sema mtoto amekula dawa amekufa, ndio tubadilishe wengine. Na hiyo ndio shida tuko naye sasa hivi kule ng'ambo, especially, na nataka watu wa Australia wanisikie, especially Australia ilikuwa nchi nzuri sana, wako na nafasi kubwa ya sisi kufanya kazi, lakini Wakenya wengi wamefika huko wameanza ujinga ya kwenda kwa bana kusanyana, mpaka sasa saa hii tunapata madhara. Amache amwochi mutyo.